Kwa majina naitwa Jumanne Makole, mkazi wa Bahi. Kero yetu kubwa sisi ni maji. Maji yapo kweli, ila maji yana chumvi chumvi. Maana yale maji hata tukiyaoga wengine tunatoka na mikwaruzo kwaruzo mingi. Ni safi kweli, lakini hayajawa imara. Tunataka yale mapole. Serikali walisema watatuletea maji mapole. Tungewaomba wakae waweke mipango yao vizuri, sisi watupe yale maji. Yapo tu pale Ibihwa, maana kutoka hapa Bahi mpaka Ibihwa ni karibu sana. Sisi tuwaombe serikali wakae waweke mipango sawa, watu waishie kuleta yale maji mapole.
Asante. Kwa majina naitwa Maria Severini, mkazi wa Bahi. Kero yetu sisi hapa Bahi ni maji. Maji tunayo maji safi, lakini kiukweli maji yana chumvi mno, haswa kwa sisi wakina mama ambao tuko tunatumia kwa masuala ya mapishi. Yaani kuhusu kupikia labda chai, ugali, kiukweli wakati mwingine usipoangalia unaweza ukatoa hata ugali mbichi kwa sababu tu ya chumvi. Kiukweli maji ni masafi, japo wanasemaga ni masafi, kweli ni masafi kulingana na afya zetu, lakini kuhusu masuala ya kupikia na kuoga kiukweli yana huwa hayana nani sana. Yani kinachotakiwa ni kupata yale maji ambayo tunaweza tukanywa na ukayaona kabisa yanafaa hata kuyatumia kwa matumizi mengine. Kiufupi, tunaomba serikali tuangalie kuhusu swala la maji. Hapa ya maeneo ya Mpamantwa kuna visima wenzetu wamechimbiwa ambavyo ni maji yao ni masafi kweli, mapole mazuri kabisa, na sisi tunaomba swala hilo watuangalie kwa jicho la pili ili tuweze kupata maji safi ambayo tunaweza tukatumia hata kwa kunywa. Kuna baadhi ya watu ambao wanashindwa kabisa kuyatumia haya maji na wanatafuta mbinu kwa ajili ya kupata maji ya kunywa. Unaweza ukawa ukaenda dukani kununua ili uweze kutumia kwa ajili ya kunywa, lakini haya mengine tunatumia kwa matumizi ya kawaida tu ambayo tumeshayazoea kwa sisi kama wakazi wa Bahi. Asante.
Kwa jina naitwa Omari Abdulrahman Bakari Mwanza, almaarufu Milima Mikamu kulia Kupero. Kero ya maji inayotusumbua sana Bahi ni gharama ya uendeshaji, kwa sababu kutoka hatua tano wanakuambia ulipe mpaka 350,000. Wananchi wa hali ya chini tunashindwa kuyavuta yale maji. Alafu hata ukiyavuta yale maji ni ya chumvi kweli kweli, yanashinda hata kunywa. Inabidi tena mtu uende kisimani ukaanza kuchota maji ya kunywa ambayo si salama. Tumejaribu kuzifikisha hizo kero kila sehemu, lakini wanatuambia kwamba visima havijaletwa kutoka Ibihwa, kutoka maji wavute kutoka Ibihwa kuja hapa. Kwa hiyo kero yetu kubwa sana ni uboreshaji wa maji, si mzuri. Naiomba serikali ili ione watu hali ya chini wapunguzie kwanza gharama ya uendeshaji wa maji na maji wayaboreshe yawe ya baridi kuliko kuwa ya chumvi, kwa sababu hata mtoto mdogo kunywa anashindwa kunywa.
Asante. Naitwa Agostino Leonard Ndonu, diwani wa kata ya Bahi. Nimekutana na mwandishi wa habari ambaye ametoka kwenye jamii akiwa kwenye kazi zake. Wananchi wamemuuliza maswali, majibu hana, na wananchi wanataka kwamba katika kazi zake ameweza kuongea na wananchi ambao wako kwenye kata ya Bahi, kijiji cha Bahi Sokoni, wakitaka kujua changamoto ya utatuzi wa kuleta maji ya baridi kutoka kata ya Ibihwa kuja makao makuu ya wilaya ya Bahi ambayo ndiyo kata ambayo mimi nilipo. Majibu yapo kama ifuatavyo. Kwanza, serikali kuu huwa inapanga bajeti ya kupeleka huduma kwa wananchi, lakini alipofanya ziara Mheshimiwa Makamu wa Rais kwenye wilaya yetu ya Bahi, kata ya Bahi, akizindua mradi wa maji uliopo kata ya Ibihwa kwa ajili ya kusambaza maji kwenye kata ya Ibihwa. Pale kuna visima viwili ambavyo vimechimbwa, lakini fedha zinatafutwa kwa ajili sasa ya mradi kutekelezwa. Lakini pia meneja wa DUWASA mkoa wakati amefanya ziara kwenye makao makuu ya wilaya ya Bahi na kata ya Bahi, alitoa ufafanuzi kwamba yeye kama meneja lazima apambane kutafuta wadau wa maendeleo kwenye kata yetu ya Bahi na mkoa wa Dodoma. Na kwa ile siku alisema amepata taasisi sio kwa ya kiserikali KOICA.
Wako kwenye mazungumzo ya mwisho kwa ajili ya kusaini mkataba wa kuanza prosesi ya kuleta maji ya baridi kutoka Ibihwa kuja Bahi. Kwa sasa ndicho ninachojua, lakini uzuri zaidi tarehe 8 mwezi huu wa 11 tulikuwa na mkutano wa mwenyekiti wetu wa halmashauri ya Bahi ndugu Donald Simango Mejeti na mjumbe wa mkutano mkuu taifa Mneki akitokea mkoa wa Dodoma. Alitoa ufafanuzi kwamba wananchi wa kata ya Bahi na wilaya ya Bahi tuwe na subira, kwa sababu serikali inatambua changamoto ya wananchi wa wilaya ya Bahi na kata ya Bahi, sio tu kwa ajili ya maji, bali katika changamoto nyingi ambazo serikali inajipanga baada ya kukusanya mapato kuweka mafungu na kugawa kwa kutumia mawaziri. Mawaziri huelekeza kwenye changamoto za mikoa, mikoa nayo hushusha kwenye wilaya. Zingine zinakuja moja kwa moja kwa sababu miradi ya mpango mkakati kutoka taifa huwa inakuja moja kwa moja. Kwa hiyo ni lini utatekelezwa siwezi kuwadanganya wananchi mpaka tupate fedha, lakini maelekezo na madodoso mbalimbali ambao meneja wetu wa DUWASA na meneja wa wilaya ya Bahi wanafuatilia kwa ukaribu sana ili tuweze kupata maji ya baridi. Kutumia muda huu na sauti hii ni waombe wanaohusika. Changamoto hii imekuwa ni ya muda mrefu, ni muombe Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, waziri wa maji, ambaye alikuja Ibihwa, aliahidi kwamba ndani ya miezi miwili kazi ya usambazaji wa maji kutoka Ibihwa kuja Bahi akipitia Mpamatwa itakuwa iko miongoni wa watu ambao watakuwa wameanza utekelezaji wake. Lakini zaidi sana naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutumia vigezo mbalimbali ambavyo ameona kwamba kutumia zawadi ambayo benki ya NMB Taifa walikuwa wamempa Mheshimiwa Rais. Sasa ile kwa viwango ambavyo tumeendelea kufanya vizuri kwenye elimu, tumeamua kupewa zawadi ya shule ambayo ni shule ya sekondari ambayo itakuwa na kidato cha kwanza hadi kidato cha sita yenye thamani ya bilioni 2 na milioni 500. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi wa kata ya Bahi na wilaya ya Bahi, kwa sababu mimi niko makao makuu, tunakushukuru sana kupitia Mheshimiwa mbunge Kenneth Noro, mkuu wetu wa wilaya, mwenyekiti wa halmashauri ambaye ndio mjumbe wa MNEC taifa, tunakushukuru kwa hiyo zawadi, na mimi kama mwakilishi wa wananchi naomba nikuhakikishie mradi ule tutausimamia karibu. Lakini bado haitoshi, umeamua kutupatia milioni 650 kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa hospitali ya wilaya. Milioni 350 ni kukamilisha ule ujenzi, jengo la TB, jengo la mochwari na odi tatu. Lakini bado umetupatia milioni 300 kwa ajili ya vifaa tiba. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa niaba ya wananchi wa kata ya Bahi na wilaya ya Bahi, kwa sababu mimi niko makao makuu, tunakuhakikishia hatujawahi kuangusha katika kusimamia miradi. Na mimi kama mwakilishi wa wananchi na kuahidi na viongozi walioko chini yako ambao umewaelekeza waje kuwa sehemu ya jicho lako, mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi, nitaendelea kutoa ushirikiano kwa kuwahamasisha wananchi zile kazi ambazo ziko chini ya uwezo wao tuweze kuzifanya. Lakini jambo hili la kuhusu maji, tuombe Mheshimiwa Rais, kwa sababu unaweza upambane kadiri Mungu atakavyokuwa amekujalia. Tumia waziri wa maji Aweso, basi ule mradi wa Ibihwa ambao unatekelezwa kwa kutumia wadau wasiokuwa shirika la lisiokuwa la